Muravyumva ko tukiri muri bwana The Star System Samizi Black FM, ni yawe ni yaje ni Nyamiji. Karibu tugwereze isi ijuzo kwimenya niko bimeze ngo twibera he hafi y'Imana gace kumwe n'indirimbo TikTok ya Smith Lavasha aje kumwe na Fabilo.
Ready kugutunga.
Ndamisha ko kiyo kiganiro tuzokibona by the munza nko kuwa mbere tugisemo neza twitonze tucyage ko neza, ariko je nashaka ubwacu twakira mutumye aza kurikirana Sone Kingorongoro. Shaka Fabilo amumfashe kumwakira no kumwakira. Jewe uranyihanganira umfashirize uko.
Yes, sir. Yes, sir.
Jewe ndababaye kubera muda.
Ariko nta yindi beat, nta yindi beat ufise?
Indi beat. Izindi beat fise n'ama drill mugabo zimeze uko.
Iri ya ntaco shiramo drill zawe iyo ariyo yose, man.
Nabacagura muri izi.
Iyo ariyo yose, mugabo uhindure old school ya uhindure gatoya.
Yende yose. Old school.
Fuma ndapa karape kamwe, hanyuma ndamuhe mugenzi wanje kabisa gukora ikiganiro kiryoshe cyane.
Get hey. Uvuze gute?
Fuma ndapa karape kamwe, hanyuma ndamuhe mugenzi wanje, hanyuma mukore ikiganiro kiryoshe cyane. Yeah. Uh-huh. Let's go. Yeah. Okay. Woo. Love, love. Yeah. Uh-huh. Yeah. Journalist azana mikro nivugira tamna niko. Hari aba Babylon kwisi bazi karabahinga, hari abavuga byinshi cyane wagira uvuge bagapinga. Babylon. Shh. Modo hari abakwereka amadigo ku mutima nk'ibisigo, bagenda buzuye inzigo bifata kanigo lope kamurigana baca nirigo yirigo.
Kanigo Manigo
Okay, gerageza uvuge make, gerageza n'ubushake, gerageza uve kuri la zigzag. Urafata ukamushaka impano yanje zikwe, itrake zanje zifutse canke zibikwe, uvuga make fise uburake canke ushase love kamirigado ndakucape acha acha, wigira kuri umukaca, wigira nk'agaca, wumviriza kurikiza love ntugire neza ntagaca ucibuka.
Kwe Kwe. It's going down.
Yeah. Aha, yeah.
Hey, hey.
Yeah.
Okay.
Uh-huh.
Okay, yeah, uh-huh. Yeah, urabizi kabikazi, urabizi bidiko mvuga ko ntitwazi ubuhanzi, gerageza nkundire kamiri gato ntuce amazi, ntungire kazi, ntungire kazi. Okay, acha urabyumva kamiri gato nije yo turahejeje, turahejeje.
Yeah.
Merci, merci beaucoup.
I like that.
LOVE, ndagushimisha wakoze cyane.
Yeah. Murakoze cyane. Hanyuma nshimire n'abako baradukurikirana, nshimire le boss wa 26 Life n'abo twagendanye, nshimire Alan IG ndetse na Alvin Smith ya twakoranye ikintu kimeze neza. Hanyuma nshimire buri muntu wese ariko asapotinga ibikorwa by'Abarundi muri rusangi. Hanyuma kandi ikindi nacyo mbwire Amicale des Musiciens du Burundi yuko turi wa muryango umwe, ariko gusa birashika yaho bishika bikagenduka, ariko nipfuza yuko bitazigera bisubira gushika aho umunywanyi wa Amicale ashavura ku buryo abura aho yitura, akitura ku mbuga ngurukana bumenyi. So rero nibaza yuko turi umuryango umwe, birashika, turi abantu. Rero nibaza yuko nta mutsi w'ishibere, ibintu ni fresh, ni alright. Yeah, hanyuma murakoze, thank you. Black FM.
Asante sana. Je nibaze ko ndagusaba ikintu kimwe, nzogutondera umwanya ukwiye mu ndwiza tuzokwigana gikwiye.
Aha. Mubitwemereye nta kibazo kabisa, turahari.
Oya, je nabibasavye kubera ko habaye ukuntu nyine ama contrat gatoyi cyo vyumva nawe.
Land. Yeah, of course.
Asante sana.
Hanyuma bini navyo nibaza ko tuzobivugana iyo land nyene. Murakoze, mubandanye musapotinga ino ndirimbo TikTok, ko murumva ko ari indirimbo imeze neza, ikozwe neza kandi ifite n'amashusho meza. Twifuza yuko musapotinga, buri muntu wese ayisapotinga ataravye ngo beneyo n'aba diaspora bazi yuko bafise ibiti vy'amadolari. Oya, muri supporting umuziki mwiza, hanyuma ibisigaye navyo nabo bazobashimira babonye n'ingene muriko murabafasha namwe. Ya, murakoze cyane.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Kingorongoro, ndaguhiye nawe cane. Cyasubize yindi nyene. Ndagusubiza yindi nyene, ndaguhiye nyene.
Wowe wumva gute?
Uko ushaka ariko ndabikora. Uko ushaka ariko ndabikora.
Yeah. It's going down. Yeah. Yo, usimwambie Wako kuu utayaona, mwombee mwanako soni uliyoyaona, mtafsirie tafsiri ili ajue maana, usimwachie mshauri asije kujutia sana. Mjomba nipo ushauri, kuishi na watu vigumu. Shangazi kanificha siri ya hawa binadamu, kanambia sitoweza, nisiwezi. Kwa nini wanaweza, wana nini? Ya Rabbi nipe jawabu, japo isiwe mia, iwe moja kwa hesabu, nitosheke kuitumia. Homu kipewa karibu, jua maharibu cha mtu, jichunge usoni aibu na tabu za makurutu. Wananishika mikono tusichangie, wananinyima neno hili nsongee. Hawajui kuwa mdogo sio mfupi wa kaptula, wanasahau hata kigogo vae suruali kwenye sura. It's going down.
Ni change beat
Change, fanya hiyo hiyo, yeah, itakuwa poa.
ile ya Fabilo.
Yeah, it's going down, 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 down.
Black FM 94.9.
Yeah. Yeah. Usimwambie. Yeah. It's going down, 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 down. Mbona kama inalala mzee? Yo, abigize surevu baje gusura umucanga, nzobasenya imbavu zane vy'amanyanga. Fabo atagira love, ico nigipfa mutima, mureke yigina amatavu nka komedi za mutima. Ukigirira batazikoringariya dudu, jakugana umutobo rekera pubudu, ubundi oni Boniface, igira uko ushaka, ushaka kuba kinga mystère biza bishaka. Urabaza mama ati, niki yita papa ati, ambonye avuga ati, mbese rapa salute. Waruzi ko ndi uwo gutamu ndasa.
Asante sana.
Uyu reka rero.
Gwaruza ngo Arwatse kubona Kingorongoro.
Yes sir.
Umwe mu raperi nemera cyane by the way.
Thank you so much bro.
No musi ngo yaje na Love in the Sky. By the way, ni mkaishi kwa dadangu hapa.
Nafurahi sana.
Karibu sana. Tunaanza na Kiswahili hivi. Sababu tunatoka mkiuto tuingia mkiswahili. Tunaambia kwenye Kiswahili kule sasa.
Yeah.
Kwenye Megastar kwa sababu muda ushakuwa ndio hivyo tena. Karibu sana.
Finyu.
Asante sana, niseme karibu sana.
Thank you so much. Nafurahi.
Aha, na niseme Kingorongoro karibu sana kwenye redio yetu ya Black FM, redio yangu, redio yako, redio ya sote vile.
Yeah. Okay.
Na vile vile mwenzangu, basi mtangazaji mwenzangu hapa Big OG, nikwambie asante kwa kunikaribisha. Na vile vile natumai kazi imeenda vizuri kupitia Star System.
Ndio hivyo tena.
Yes, na kwa sasa basi tunaingia kwenye kipengele kingine cha Kiswahili Megastars. Natumai tutakuwa pamoja na kusikana na Kingorongoro.
Leo nataka kuchana, leo nataka kuchonga kwenye Kiswahili. Yaani Kiswahili tunakichonga.
Aha. Yes. Na unajua kitu kimoja mwenzangu, mtangazaji huwa anajua lugha tofauti na wewe pia, na kuamini Kiswahili unajua.
Hey. Hivi tukiingia kwenye Kirundi kwa utaweza?
Nitaweza.
Okay, tuende na Kirundi sasa manake.
Aha.
Okay, tuende na Kirundi sasa.
Tuendelee, tuko kwenye kipengele cha Kiswahili.
Si job sehemu naweza kila kitu. Tuende na Kirundi, tuhamie huko kwenye Kirundi.
Tuko kwenye, unaona Bigi, tuko kwenye kipengele cha Kiswahili, kipindi cha Kiswahili. Kipindi cha Star System kimekuwa ni Kirundi, lakini hivi tuko kipengele cha Kiswahili, inabidi tuongelee Kiswahili, si vile Kingorongoro?
Yeah, kweli. Mimi mwenyewe nakuwa niko miongoni mwa watu ambao nikisikia Kiswahili ndo nachangamka kuongea.
Asante sana.
Aha.
Lakini kwa Kirundi inabidi niwe mpole kwa sababu Kirundi kiko na accent.
Aha.
Kirundi kirafisi twatuzo. Sasa kama hujui accent, usipoenda polepole utaanguka tu.
Utaanguka, afu ukishaanguka huko kwenye media hivi dunia nzima inakusikia, kama hivi Black FM.
Inakuwa ni hatari sana.
Kama hivi Black FM,
Ndo tatizo sasa hii.
Yeah.
yeah, kama hivi Black FM dunia nzima wanatufuata, wanatusikiliza, unaona.
Yeah.
Na pale unakuwa uko kwenye media unajikutana umesema neno la sio lenyewe, inakuwa utata.
Yeah.
Na mimi namwamini mwenzangu Kingorongoro ni Mswahili mwenzangu.
Kwa Kirundi ama kwa Kiswahili? Haya, sasa shukrani sana. By the way, Kirundi na Kiswahili like, kipi cha kiko kirahisi kwako kwa kuongea?
Mi niko vizuri kote. Yeah, niko vizuri kote, iko no mu Kirundi.
Na Kirundi pia. Kwa kuandika napo mziki mstari Kiswahili ndo uko sawa sana.
Mimi sijajuaga niko na talent gani kwa lugha.
Hata Kiingereza uko sawa.
Kiingereza pia.
Lakini ni vizuri huwa msanii lazima
Lakini siwezi nikajiamini. Siwezi nikasema eti oh mimi ni mkali.
lakini unaweza ukaimba nyimbo
Sababu hata Kiswahili chenyewe nahitaji ukisoma. Si Kirundi pia nahitaji kukijua sana, ndakinononswe.
Lakini umekuwa na wale marafiki watoto wa Uswazi. Na ndio maana
Yeah, mi ni mtu, mi ni mzaliwa wa Kinama. Kwa hiyo Kinama ni Uswazi.
ya, Kinama ni Uswazi.
Yeah.
Sio kama vile ile sehemu zingine za kutoka kule na ndizi kichwani.
Shukrani sana. Anyway, Kingorongoro na nyimbo inaitwaje bwana?
Yeah, Love in the Sky.
Love in the Sky.
Yeah.
Ulianza na audio pia ukatoa video.
Yeah, nimeanza na audio na nilikuwa sina mpango wa video.
Kwa nini sasa?
Yeah, kwa sababu niko na mpango wa kufanya album. Sasa na hii nyimbo ilikuwa miongoni ya kuwaonyesha watu kwamba kwenye album kutakuwa mitindo tofauti. Yeah, nikasema acha niwachie R&B wa enjoy. Nilivyoachia R&B baadaye ilipata supporters tofauti. Tumepata DJ Paulin akaisimamia kupitia video.
Ah, katia mshiko wake sasa mle ndani.
Yeah.
Yaani ametia nguvu zake.
Tena shout out to him, Mungu ambariki sana. Yeah, naendelee kusupport vingine vipaji. Yeah.
Ni hii nyimbo tu ama kuna zingine nyimbo atakusaidia?
Kivyovyote vile kwa sababu hiyo nyimbo alisikia tu. Kuisikia akaniambia sasa mpango wa video ni aje? Nikamwambia mimi bwana, huyo mtaji sina. Akaniambia bwana, wewe jipange pange utaniambia. Na mimi sikukawia tu, kesho tu nikamwambia mzee mimi niko tayari.
Na hapo hapo ataishia hiyo hiyo video au mtaendelea naye kama vile balozi wako ataye kusimamia katika kazi zako za muziki?
Sidhani kwa sababu na yeye pia yuko na majukumu mengi, lakini kivyovyote vile kwa msaada wake tunauhitaji. Yeah.
Shukrani sana. Kwani umebana pua bro?
Yeah, ni kwa sababu ni talent yangu ambayo nilikuwa sijawaonesha watu.
Kubana pua kwa sababu
Bigi, si unajua msanii, msanii
Mimi ni rap.
msanii, sikia kwambie enzi hizo
unaona, ngoja nikwambie.
Sasa Big ameshakuwa Mswahili.
nilikuwa nasikia kwamba hapana.
Sasa acha tuswahilike hapa.
Msanii unajikutana hata sikio ametoga.
Hapana. Mimi sawa na mimi naelewa kila kitu kwa sababu mimi nimesikia hapo before kwanza ya Kingorongoro uko unaponda sana wasanii ambao wanafanya R&B afu hasa wanatoka kwenye hip hop wanaingia kwenye R&B kuliko kubana pua afu na wenyewe.
Yeah. Yeah. Unajua, Nilijikuta kuna watu wengi sana hawasikilizaji hizi ma hip hop tunaimba kila siku. Kwa hiyo na mimi nahitaji washabiki tofauti.
Okay.
So wanapenda mitindo fulani tu. Kwa maana mpenda rap ndo lazima nisikie, hapana. Inabidi na ule mpenda R&B akitaka kunisikia anisikie. So nimekaa
Hao ndio kule Endomac the Machine.
bwana, Endomac the Machine.
Semaje kabiti bros.
Sasa unasikia hapo nilikwambia kwamba nilikuwa yani
Uko nakuja. Ulikuwa before hajaenda.
yeah ajaenda. Lakini saa hizi bwana Gigabit yuko juu.
Unaona Gigabit kabisa.
Yeah, mimi nakumbuka wakati wa Njenje bwana,
Yeye ndio aliipiga ile.
Ilikuwa sawa.
hatari sana.
Ndio alifanya ile njenje.
Kila kitu. Mpaka tulitoa challenge ambazo ma challenge nyingi za hapa Burundi ilikuwa ni challenges zinatokea Marekani, alafu huku zinatufikia. Kama Fabulov alifanya Godzilla Master, 94 alifanya Kiri Kumutima, ilikuwa ni beat ya watu.
Master.
So kwa hiyo mimi ilikuwa kama msanii ambaye amefanya challenge na ametoa challenge kwa beat ya Burundi, kwa beat ya producer wa Burundi. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo shout out to him, Gigabit is a best producer kwa hip hop. Yeah.
Sawa sawa. Alafu kwa wengine wa producer, na maana yake wewe hauoni kama kazi zao wanajua kufanya vizuri, ni hao hao.
Yeah, wanafanya vizuri kwa sababu mimi nimeshafanya kazi na producer wengi na
Na hujawahi kufanya producer wowote wa East Africa katika kazi yako?
yeah, ni wengi wengi pia. Sababu nishafanya kazi na T-Touch, nimefanya kazi na Yogo Beats. Yeah, nimefanya kazi na Bin Laden, au wote nimeshafanya kazi nao. Na wote
Bin Laden alifanya nyimbo gani? Bin Laden alifanya nyimbo gani?
Ni nyimbo nimefanya mimi na ilikuwa nani pale?
Lakini nyimbo haikutoka lakini.
Ilitoka.
Lakini haikuhiti.
Sio kila nyimbo itahiti.
Sio maana yake mimi nasema hivyo kuiti
Kuna zingine zinashindikiza hiti tu. Yeah.
mimi nasema hivyo kwa sababu mimi nyimbo zako zote nazijua.
Yeah.
Nyimbo ambazo ulizozifanya Tanzania Yogo Beats naijua, T-Touch naijua, lakini ya Bin Laden si au si haikuingia kwa account yako.
Yogo Beats ya Mr. T-Touch. Yeah. Ipo. Hapana.
Ndio basi kuijua. Sino
Yeah.
Na kwa nini haikuingia kwenye akaunti yako?
nyimbo zeze.
Ilikuwa so yangu.
Ilikuwa collab.
Yaani uko collab.
Yeah.
Na hata pana wengine unaweza ukakuwa umefanya collab lakini ikaingia kwenye akaunti yako na kwenye masikilizano
Yeah, hiyo inakuwa sasa inakuwa ni masikilizano, mmeelewana afu yeah.
hawakukupatia pesa yako vizuri.
Hapana, si lazima kila project iende kwangu.
Tuambiane ukweli.
Anyway, shukrani sana.
Yeah.
Turuje kwenye nyimbo hii hapa, Love in the Sky.
Yeah. Wow.
Uli idea itoka kwanza wapi?
Kama gisi nimesema ili
Iko based on true story?
no, unajua mimi mara nyingi sana nikifanyaga kitu watu wanasikia utazani niko tu. Yani nimeingia deep. Yani mimi ni mtu ambaye naingiaga deep hata kwenye video unaona kabisa huyu jamaa kabisa alikuwa ndani.
Sana.
Lakini kusema kweli ni idea tu ilikuja. Mimi ni mtu wa kwanza naanza kuandika title. Nimeanza kuandika title Love in the Sky. Sasa yeah,
Kaandika tu hivyo.
Yaani hakuna
Love in the
Ilikuwa sio sinema ndio ilikuwa ati, kwa sababu kuna sinema nyingi zina hizo title.
mtu.
Sky.
Love in the Sky za Tanzania nyingi sana, Burundi zipo, za Amerika zipo.
Sijawahi kuiona.
Sinema katika Love in the Sky film, uende pale YouTube uone. Zitakuja nyingi sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ilikuja tu nikaiandika. Sasa nikaanza kusema sasa nitafanya nyimbo gani, nitaimbaje, mtu asikie kwamba ni Love in the Sky. Unajua urukundo mu bicu, inabidi pakuwe kitu ambacho kina yani kama kinapepea hivi
Kiko safi.
Kinapepea.
hewani. Sasa na muziki inabidi upepee.
Kipepeo.
Isiwe miziki ya kudunda. Love in the Sky utaimba mapiano Love in the Sky. Sababu huwezi kupanda nani, huwezi kupanda nani
Na mapiano.
na mapiano bana, ni ngumu
Na mapiano.
Kiki.
sana.
Lakini hata kwenye mapiano unapiga.
Yeah, mi pote niko.
Na huwa naweza nikakuuliza Kingorongoro, kweli unafanya vizuri katika industry ya hapa nyumbani Buja Flavor, na katika nyimbo zako haswa, ni wewe je, wewe mwenyewe binafsi ndio unajituma kuandika au pana mtu zile fikra fulani anakuongezea yale maneno katika karatasi?
Yaani mimi naweza nikafanya. Thank you, thank you, thank you so much. Ya kwanza mi mwenyewe ndo najiandikia. Alafu pia mi ni mtu wa watu. Yaani mi ni mtu ambaye naikaa na watu sana. Yaani napendaga kujua watu icho wagona, ngamenya ati fulani yuko hivi, unaona? Watu wanakuwa wanatumia misemo gani mipya. Unaona kuna kila siku unazaliwa misemo mipya.
Ndio.
So kama hujui hiyo misemo, mwisho wa siku unakuja,
Dada.
Utafeli.
yani unakuja kujikuta uko na washaenda zamani.
Wengine washaenda wao ungalika. Wapi vya Eri Pro, nyimbo zake za Eri Pro.
Unaona kama nani, kama Fizo. Fizo ni msanii, bwana, wallahi Mungu ambariki sana. Ni mtu ambaye anajua
Kwenda na wakati.
kwenda na wakati.
Kwenda na wakati na mziki wake.
Unaweza ukamwona hata Kamenge ametulia. Sasa bwana, ni aje Fizo ametulia Kamenge? Kumbe anatazama sasa watu, hao watu wa msite nao wanaongeaje? Wanavumisha terme gani?
Lugha zao.
Unaona kuna terme kila siku kunazaliwa. So yeye akikuja kukuimbia hiyo terme, unasikia utazani mlikuwa nayo.
Kumbe jamaa amesoma.
Kumbe jamaa alikusoma tu kitambo basi akaenda na wewe. So ni kitu ambacho wasanii inabidi wajifunze. Mara kidogo sana utakuta mara nyingi sisi tumekuwa tunajua eti bwana ukiimba na Fizo umeenda. Yaani hutorudia kusikika. Lakini nimeshatambua uchawi wake ni uchawi gani. Maana Fizo akikuwa na wewe kwenye studio ni mtu ambaye yuko live na producer na huyo muziki ambao mnafanya. Hataenda nje na mood ambayo mmo ndani. Mpaka sasa mtamaliza ile kazi.
Anajua kazi zake yeye anazozifanya.
Yo. So kwa hiyo wewe ukiwa pale pembeni, si ile perfume inakwenda eko. Unajikuta umefanya ngoma kali.
Kali.
Sasa wewe sasa unafanya sasa return back.
Kwa kurudia sasa.
Sasa mimi inabidi nirudie. Sasa ukienda kurudia unajikuta uko busy na simu, oh umepigiwa simu, producer eti iko napiga beat, wewe utakuja kuimba tu, hapo umefeli. Ndio pale kusema ufanye ngoma kali ya zaidi ambayo ile ulifanya na mzee baba inakuwa ni shida.
Na ikaa.
So ni vizuri sana kama msanii unaingia studio unaweka akili fasi moja na producer wako ili muhakikishe umefanya kitu kizuri, mpatie mashabiki wenu.
Wow.
Yeah.
Ndio.
That's nice.
Nimejikuta niko deep in love.